Hukumu imetoka, Pamba Jiji wamepigwa faini milioni 5, Simba wamepigwa faini milioni 5, na ukiangalia pale kinachoelezwa sababu ya Simba kupigwa faini, kila aliyepigwa faini ameelekezwa na sababu kwa nini kapigwa faini.
Naamini ameshtakiwa na taasisi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo sisi tuliopokea nasi ni taasisi. Kwanza niamini kwamba hii ni personal issue. Ni issue ya Ally Kamwe pamoja na kampuni ya Sandaland. Tuwapongeze bodi ya ligi. Wamekwenda kusimamia kanuni vizuri. Kwa sababu bodi ya ligi kila mchezo wanajaribu kupeleka watu wao kuangalia nani anavunja amani, nani havunji.
Sakata la Ally Shaban Kamwe ambaye yeye amefunguliwa mashtaka na kampuni ya Sandaland The Fashion Only One. Barua yao ikisomeka kwamba ameitusi brand na ipo sauti ya kipande cha video ambayo inamnukuu pale, na mimi nimesikiliza. Ally Kamwe anasema viongozi walisusia na kuna viongozi walikuwa wanamwambia Sandaland kwamba tumechoka kutukanwa kila siku unatoa jezi mbovu, na ndio akasema ndio maana hata mliona kwenye uzinduzi walisusia kwenda, akaamua kwenda kuzindulia dukani kwake. Hiyo ikapelekea kampuni ya Sandaland chini ya wanasheria wake wakaona si sahihi na hatuwezi kulifumbia macho hili swala. Wakaamua kuandika waraka pale na wakamtaka pia ombe radhi. Baada ya kuliona hili jambo kwa Ally Kamwe na namna kauli zake ambazo alizizungumza, kwanza wao walizipokeaje na namna wao ambavyo waliamua kuifungua kesi ulichukuliaje?
Kwanza niamini kwamba hii ni personal issue. Ni issue ya Ally Kamwe pamoja na kampuni ya Sandaland. Kwa hiyo mimi binafsi niseme no comment. Personal issue brother, no comment.
No comment.
No comment.
Sawa, lakini sasa mtu anataka
Brother, nimesema personal issue. Sio issue ya taasisi. Ni issue kati ya mtu na mtu. Mimi nimesema no comment.
Sasa Kisugu ukisema hivyo, unajua hivi ni vyombo vya habari na watu wanakutazama watu wengi Kisugu, na watu wanakujua. Mtu atasema mbona kwa Ahmed Ally umesema klabu ndio ilimtuma, kwa nini isiwe kwa Ally Kamwe?
Ahmed Ally nimesema ni taasisi. Taasisi ya Dar es Salaam Young Africans imekwenda kumshtaki taasisi ya Simba Sports. Ally Kamwe ni personal issue.
Sawa kwamba mtu sasa
Kwa hiyo hii personal issue mimi siwezi kuizungumzia issue ya Ally Kamwe na Sandaland. Nimesema no comment. Namwachia Sandaland pamoja na Ally wenyewe watakaa kujadiliana.
mimi nataka mtazamaji tusimwache njia panda, tumsaidie. Kisugu, watu wanakufahamu sana. Umezungumzia, mimi nakunukuu, umezungumzia kwamba Ahmed Ally alizungumza ndiyo issue ya Yanga, lakini hakuzungumza kama Ahmed alikuwa na taasisi pale iliyozungumza ni
Sasa hilo waachie watu wa Yanga nao wajibu. Waseme Ally naye hakuwa anazungumza kama Ally, tulimtuma sisi kama nini? Kama taasisi. Sikiliza vizuri lugha za kisheria hizi brother, usikurupuke kurupuke. Waseme wao, sisi Simba tumesema, na wao waache wafanyeje? Waseme. Kwa nini mimi niwasemee katika hili? Na nimesema hii ni personal issue.
sawa kama mdau sasa wa michezo.
Kwa hiyo wao kama kusema wanatakiwa wafanyeje? Waseme, watoke hadharani kama nilivyotoka mimi.
Yanga.
Watoke waseme kama Ally tulimtuma sisi. Kwa hiyo mimi nimesema issue ya Sandaland, issue na Ally Kamwe, mimi kwangu nasema ni personal issue, no comment.
Sawa, sasa kwa faida sasa ya shabiki, mimi nataka nibakie hapa hapa. Ushauri wako sasa kwa hawa wasemaji, kwa sababu wote ni wasemaji na Ally ni mtani wako wewe. Ally ni mtani wako wewe, baada ya kuona yeye anakabiliwa na hili sakata la fidia ya bilioni 3, wewe una lipi la kuzungumza kama Kisugu na ni mtani wako, na alichokuwa anakizungumza kinahusisha klabu
Mimi sio mtani wa Ally, mimi mtani wa Dar es Salaam Young Africans.
ambapo
Light kama ingekwenda kushtakiwa Yanga, mimi ningesimama kuwazungumzia watani wangu. Nimesema hii ni personal issue, no comment.
kwa hiyo hutaki kulizungumzia hiyo.
No comment. No comment.
Sawa, turudi sasa kwenye ushauri. Bodi ya ligi, ndugu yako Almas Kasongo ambaye ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, yeye alisema wasemaji watakaoenda mbali na wakaanza kuleta kama komedi kwenye kazi, zipo hatua ambazo zitachukuliwa. Wewe kama mdau wa michezo na wanakutazama watu wengi, hauoni kama hiki kilichowakuta sasa hawa wasemaji wa Simba na Yanga ndicho ambacho bodi ya ligi walikizungumza awali?
Mimi nafikiri moja, Katika jambo ambalo mimi nawapongeza sana bodi ya ligi katika hili. Moja, kwa nini nawapongeza? Kwa sababu bodi ya ligi waliona namna ambavyo kuweka kanuni jinsi ya kuwadhibiti wasemaji wa hivi vilabu. Na wao kusudio si wasemaji tu wa Simba na Yanga, kusudio ni wasemaji wote ambao wanakwenda kuzungumzia mpira katika timu ambazo wanashiriki kwenye ligi ya NBC. Wao kwa kanuni zao, naamini wakiona kuna upotofu na kuna uvunjaji wa kanuni ambao walioweka, bodi itakwenda kuchukua taratibu na sheria bila ya kusita. Kwa hiyo hili jibu sitakupa la moja kwa moja, tuiachie bodi ya ligi vinavyofanyika wanaona. Wakiona kuna uvunjaji wa kanuni, mimi naamini kwa namna ambavyo Almas Kasongo nilivyomjua anapenda kusimamia kanuni na sheria, utaweza kusikia nini ambacho atakafanyaje, watakwenda kuhukumu katika hili. Lakini naamini kanuni zipo, naamini kamati zipo ambazo zinaweza kukaa kujua kwamba nani kakosea na hukumu gani achukuliwe. Kwa hiyo mimi naamini katika hili waandishi tusiwe na waka na tusiwafunze kazi bodi ya ligi. Mimi naamini wanajua na ndio maana wameweka kanuni. Wao wakiona wasemaji wamekosea, mimi naamini kanuni itakwenda, sheria itakwenda kuchukua mkondo wake. Tuwe na subira katika hili.
Sawa, nichukue maoni yako binafsi kama Kisugu na
Huwezi ukachukua maoni ya mimi jambo la kikanuni, shehe.
Kwa
Nimesema hivi, ni jambo la kikanuni. Kanuni zimetengenezwa na bodi ya ligi tukishirikiana na sisi wadau wa michezo, ambao mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao waliohudhuria katika mkutano uliofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kisugu, mtu ataona kuna sehemu
Wakakabidhiwa bodi ya ligi kwenda kusimamia hiyo kanuni. Wao bodi ya ligi wakiona kuna uvunjifu wa hiyo kanuni, nimesema watachukua nini hatua. Kwa nini waandishi wa habari tunakuwa na haraka? Tuachieni bodi ya ligi wafanye kazi yao.
Sawa, mimi ninachokitaka kutoka kwako Kisugu, tutasalia hapa, inawezekana nikakupotezea muda wako, kwamba wewe kama mdau kwa hiki ambacho kina
Mimi mdau nimemaliza, nimepeleka maoni yangu juu ya wasemaji. Nisikilize. Nimepeleka maoni yangu juu ya wasemaji, tukakubaliana na bodi ya ligi, tukatengeneza kanuni. Tuliowapa bodi ya ligi kusimamia kanuni. Wao bodi ya ligi ndio mamlaka ya kuona namna ambavyo kanuni zilivyo, nani kakosea, nani hajakosea. Nimesema kama kuna uvunjifu wa kanuni, Almas Kasongo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi hawezi kuwavumilia hawa kupitia kwenye kamati zake. Tusubiri muda uamue. Mbona waandishi mna haraka katika hili? Kwani una mashaka na bodi ya ligi?
Kwamba kinachofanyika
Swali nikuulize, una mashaka na bodi ya ligi?
Siwezi kuwa na mashaka.
Bodi ya ligi unakubaliana na mimi nitamka wazi kwamba kama wasemaji wakivunja kanuni itawahukumu. Unakubali hujakubali hilo?
Nakubali.
Wape nafasi wafanye kazi yao bodi ya ligi.
Swali langu la mwisho, katika hukumu au faini zilizotoka juzi kwa michezo iliyomalizika weekend ile, tumeona faini ambayo Pamba amepigwa faini milioni 5, Simba Sports pia amepigwa faini ya milioni 5. Na bahati nzuri katika faini hiyo ya Simba, mchezo huo wa Pamba Jiji na Simba, wewe ulikuwepo Mwanza. Na maanisha kwamba wewe kutazama kwenye TV ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo uwanjani na ni kati ya watu ambao walishuhudia kile kilichokuwa kinaendelea pale. Vilizungumzwa vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku hukumu imetoka. Pamba Jiji wamepigwa faini milioni 5, Simba wamepigwa faini milioni 5. Na ukiangalia pale kinachoelezwa sababu ya Simba kupigwa faini, kila aliyepigwa faini ameelekezwa na sababu kwa nini kapigwa faini. Pamba ameelekezwa, Simba kaelekezwa kwamba Simba kitendo chao cha kuingia kwenye chumba cha meneja wa Pamba Jiji kwa kutumia nguvu wakavunja mlango pamoja na vioo vya madirisha, wamepigwa faini na kwamba ni gharama zao kwenda kutengeneza. Sasa baada ya wewe kuona faini milioni 5, na wakati mwanzo mlizungumza kwamba hamkutendewa haki, ikiwemo mkuu wa mkoa kufika pale, ni mambo yalikuwa mengi, lakini faini nyundo milioni 5.
Tuwapongeze bodi ya ligi, wamekwenda kusimamia kanuni vizuri, kwa sababu bodi ya ligi kila mchezo wanajaribu kupeleka watu wao kuangalia nani anavunja amani, nani havunji. Ndio yale yale, kama hili unalikubali basi na kule tuendelee kuwa na subira. Kwa hiyo tuwapongeze bodi ya ligi, wamefanya kazi yao vizuri, wamekwenda kuvihukumu vilabu, na niwaambie tu vilabu pamoja na wadau tuheshimu kanuni za mpira, ambazo hizo kanuni sisi wenyewe kama mashabiki, kama wadau tulikaa pamoja na bodi ya ligi tulikubali na kuzipitisha. Kwa hiyo katika kitu ambacho kilichofanyika Mwanza, bodi ya ligi wamekwenda kuhukumu, kikubwa tuwape pongezi, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wamesimamia kanuni.
Mnaondoka kwenda Algeria.
Yes.
Mnakwenda kukutana na Constantine, hata kwa uchache sana kwa sababu tumesimama muda mrefu. Utakuwa ni mchezo wa namna gani na wanasimba watarajia?
Utakuwa mchezo mgumu. Hawezi kuwa mchezo rahisi. Mchezo wa makundi shirikisho barani Afrika. Timu zilizobaki sasa hivi nafikiri ni 16 tu, Si ndio? 16 kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo katika bara la Afrika kuna timu zaidi ya 800 na something. Ukiona zimebaki timu 16 maana yake ni timu bora. Na sisi tunakwenda kucheza ugenini. Tunajua Constantine ni timu nzuri, Ni timu ambayo imekuwa ushindani mkubwa inshallah. Sisi kama Simba tumejipanga, tutasimama kwenye dua na sala. Naamini mwalimu ameandaa kikosi kiko vizuri, ameandaa kikosi kamili, yuko muda mrefu na anajua tutakwenda kucheza mchezo wa Constantine. Na mimi nimejipanga vizuri inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Watani zenu Yanga watatangulia tarehe 7 siku ya Jumamosi, tarehe 8 Jumapili ni nyinyi, wao wanacheza dhidi ya MC Alger. Na kuna kauli ambayo amezungumza kocha wa MC Alger, anasema anaifahamu Yanga, kwamba aliwaona wakati wanacheza fainali ya kombe la shirikisho pale Tunisia.
Ukimsikia mtu anasema anakufahamu anamaanisha nini?
Binafsi mimi naweza nikawa na wasiwasi kama ni mpinzani wangu.
Basi tuendelee. Tumpongeze mwalimu wa MC Alger, anawafahamu vizuri Yanga.
Yanga hii chini ya mwalimu Ramovic.
Kwa sababu gani najibu hivyo? Mwalimu Ibenge wakati mnakwenda kumhoji nanyi Kajenjere mlikuwepo, alisema anawafahamu Yanga. Nini kilitokea?
Yanga aliadhibiwa 2.
Basi tuelewe na mwalimu wa MC Alger anafahamu Yanga.
Sawa bana, ni mdau wa michezo, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Mnyama Mikoi Kisugu, ambaye mimi nimekuwa nimezungumza naye na umefuatilia mahojiano yetu hapa na nadhani umefurahia sana. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Kajenjere TV, fanya hivyo sasa, usubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates muhimu na exclusive interviews kama hizi, wakati timu zikiwa zinaelekea safari kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika na upande wa ligi ya mabingwa. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yupo Edson Luikiza. Kwa sasa tunakuacha uendelee kututazama mpaka wakati mwingine.